Ameongoza wito kwa wakazi wa kaskazini mwa Kenya kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura, akisisitiza kuwa nguvu ya kisiasa ya eneo hilo inategemea idadi ya waliojiandikisha na kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wazazi katika shule ya msingi ya Elgal, Adow aliwahimiza vijana kupata vitambulisho vya kitaifa mapema ili kuhakikisha wanajiandikisha kabla ya uchaguzi. Alisisitiza kuwa kila kura ina mchango katika kuamua mustakabali wa eneo hilo na kwamba ushiriki mkubwa wa wapiga kura utaimarisha uwakilishi wa kaskazini katika maeneo ya kitaifa na maendeleo ya baadaye.
Today is a game that is based on numbers. Everyone is standing up to be counted. Every corner of Kenya is preparing for these elections. And the only way you can prove your number is through acquisition of voters' cards. It's unfortunate today that statistics show that people in Northeastern, those who have ID cards and don't have voters' cards, are much more than those who have registered to vote. And that is what we are trying to change as the leadership of this region. And that is why we are urging our people to come out in large numbers and register to vote. Because we have lots of gratitude for the current president, President William Ruto.